Maswali kutoka kulingana na umiliki huu wa ardhi, uharibifu wa ardhi kutokana na uchimbaji wa chumvi. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Zedekia Dika. Mimi ni wakili, nafanya kazi Kituo cha Sheria Mombasa.
Mhm.
Kituo cha Sheria ni shirika lisilo la kiserikali. Ofisi yetu kuu iko Nairobi, lakini hapa ukanda wa Pwani tuko na ofisi Mombasa.
Aha. Mhm.
Mimi pia ni mkereketwa na mimi ni mwenyekiti wa civil societies ama shirika za kijamii ambazo ziko ukanda wa Pwani.
Mhm. Mhm.
So lakini leo hii niko hapa kuelimisha watu kulingana na sheria na umilikaji wa shamba na zile shida ambazo zimepatikana katika ukanda wa chumvi,
Mhm. Mhm.
kwa kizungu inaitwa salt belt,
Mhm.
na uharibifu ya mazingira ambayo pia imetokana na kazi za kampuni za chumvi ambazo ziko huko.
Mhm.
Pia tutaangalia uzembe ama kutotilia sheria kwa wale ambao wanafanya kazi kwa ofisi za serikali na ni vipi hiyo inaumiza wananchi kwa ukanda wa chumvi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo leo hii niko ready kuongea na wananchi kuhusiana na haya maneno.
Aha. Okay.
Yeah.
Sasa wewe hapo rafiki, basi utakuwa unauliza maswali kutokana na mazungumzo haya ambayo tunazungumza hivi, umiliki wa ardhi pamoja na haki pamoja na uharibifu wa mazingira kutokana na uchimbaji huu wa madini ya chumvi. Sasa labda kumbuka mazungumzo haya basi ni kwa hisani kuu ya Kituo cha Sheria. Na sasa nikuulize labda wakili, yule mwananchi je, yule ambaye labda anatoka katika maeneo tuseme ya ukanda huu wa chumvi, ikiwa ni Gongoni na kuelekea huko mbele, labda atajua vipi kwanza ardhi ile imemilikiwa namna gani na imemilikiwa na nani ambao ardhi ile inachimbwa madini yale?
Yep. Mhm. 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 Aha. Ile ambao iko kwa mkono ya serikali ni zile titles ambazo ama umiliki, the titles ambao hao jamaa wa chumvi wako nazo, na pia kuna wananchi ambao pengine wako na title deeds kutokana na kumiliki kwao kwa ardhi.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Lakini ile ambao nimekuja kuzingatia sana sana ni haki ya wenyeji, indigenous group.
Mhm. Aha. Ndio.
Kila mtu nchini mwetu alizaliwa pahali akapata, akajipata hapo, akapata mzazi wake pia alikuwa hapo.
Mhm. Ni kweli. Aha. Mhm.
Sasa kitu ambayo inafaa ifanyike ama kitu ambayo ilifaa ifanyike ni kwamba serikali inafaa ikupe utimiliki, title documents, ndio sasa uhifadhi ama ushikilie kwamba hapa mahali ambapo unakaa ni pangu.
Mhm. Aha. Ndio. Mhm. Ndio.
Ukishafanya hivyo ndio sasa kwa kizungu tunasema umecommodify, yani umeigeuza kuwa chombo ambacho waweza kuishi bila shida, na pia ni chombo ambacho ukitaka pengine kupata loan unaweza kupata loan, ukitaka kuiuza ndio watoto wako waende shule unaweza kufanya.
Mhm. Mhm. Aha. Ndio. Mhm.
Lakini hii ilikuwa na shida kwa sababu ilipatikana kwamba chumvi inaweza kupatikana katika maeneo haya.
Mhm. Mhm.
Sasa basi, wananchi wako na haki gani ikiwa kuna minerals katika pahali popote?
Mhm. Mhm.
Hiyo inafaa kwa katiba, sasa inafaa ikuwe shamba ya serikali.
Mhm. Ndio.
Lakini kabla mtolewe hapo, kabla muwekwe kando, kabla muangalie ni madhara gani yatatokana na ile kampuni ambayo itakuwa hapa, serikali lazima iwafaidi ama iwapatie ile ambayo inaitwa compensation.
Mhm. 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 Aha.
Inafaa ikuwe kwa wakati unaofaa na pia kwa haraka ambayo inatakikana.
Mhm. Mhm.
So hiyo pia iko na shida kubwa sana katika hiyo maeneo ya Salt Belt.
Mhm. Aha.
Sasa hao wenyeji mwaka wa 2004 walienda kwa rais ambaye alikuwa ni Rais Kibaki, na vile walienda huko wakapeleka maoni yao wakisema kwamba ingawaje watu walipewa kampuni za chumvi walipewa ardhi katika hiyo maeneo, wao kama wenyeji walikuwa na shida, walikuwa na tashwishi na walikuwa na ghadhabu sana.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Sasa rais alijaribu vile anavyoweza kwa wakati huo alikuwa ni Kibaki.
Mhm.
Alafu wakati huo ndio walikuwa na buni ile commission ambayo inaitwa Kenya National Commission on Human Rights, ama commission ya kutetea haki za kibinadamu.
Aha. Ndio.
Sasa hii tume ilikuja huku chini Malindi na wakafanya research, ilifanywa kwa muda na wakatoa report ambayo ilikuwa inaitwa Malindi Report on Salt Belt.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa hii Malindi Report ilitoa kwamba ama ilionyesha kwamba kuna dhulma ambazo zilikuwa zimefanyika kwa muda, na haya dhulma wakasema kwamba kunafaa kuwe na mbinu kwa muda vile wananchi watasaidiwa ili warudi mahali pale vile walikuwa, vile watafidiwa.
Mhm. Ama vile watafidiwa. Mhm.
Huwezi pengine kurudi pale mahali ulikuwa, lakini maisha yako itakuwaje?
Mhm.
Kwa sababu chumvi ama kiwanda cha chumvi kuja kwenu, shida si kwamba pengine chumvi tu imekaa kando yako.
Aha. Mhm. Ndio.
Kuna zile maumivu ambao nyinyi kama wananchi mtapata kwa muda kama mnaishi karibu na maeneo haya, kuna madhara ambayo yatafanyika.
Mm. Madhara. Yale madhara sasa ya chumvi. Aha.
Sasa basi hiyo ripoti ilipelekwa mpaka bunge, watu wakaiona, na kwa muda ilifaa ikuwe inatekelezwa, kwa sababu ilikuwa na zile vitu ambazo zinaitwa recommendations ama maoni zao kulingana na yale ambao walifanya.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Moja yao ilikuwa ni hizi kampuni za chumvi vile zilipewa hiyo shamba, wananchi hawakufidiwa kwa njia nzuri.
Mhm. Je, kwanza walihusishwa ile public participation kwamba serikali inaleta hiki, inaleta mradi huu ama viwanda hivi.
Kwa hivyo haya ndio yalikuwa maswali makuu, na ikapatikana kwamba serikali iliamua ikafanya.
Aha.
Unakumbuka katika ile katiba ambayo ilipita, actions zilikuwa zinatoka juu kuingia nyanjani, si vile inatoka nyanjani ikipanda juu.
Aha. Aha. Mhm.
So public participation haikuwa, wananchi hawakuhusishwa.
Mhm.
Na wakati pia wa kutoa watu ili wachukue haya mashamba, vile ilifanyika, ilikuwa ni dhidi ya sheria.
Mm. Mm. Oh, kwa hivyo ardhi zile ama mashamba yale ilikuwa ni ardhi ya jamii ama ardhi ya serikali? Ama ardhi ya jamii ni ya serikali?
Nilianza kusema kwamba kila mtu Kenya hii anajipata mahali pengine anaishi, na wakati kila mtu anakuwa hapo mahali ndio wewe wajua hapo ni pangu.
Ehe. Aha. Ndio.
Kwa hivyo kama kuna jamii, community as a whole wamekaa mahali fulani, wanafaa hiyo community wanafaa wakue, wapewe titles, waendelee kuishi hapo.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Lakini kama kuna minerals, kulingana na katiba hiyo inafaa ikuwe shamba ya serikali.
Mhm. Aha.
Lakini sasa ikiwa ni shamba ya serikali kwa sababu kuna minerals na kulikuwa na watu ambao walikuwa naishi pande pale, hawa watu wanafaa wapate fidia, na wapate fidia ile ambayo inaangalia future yao kwa muda, si fidia ambao utapewa kidogo hapa 2-3 months, miezi mitatu minne hivi pesa imekwisha, pengine shamba hujapata.
Mhm. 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 Aha. Mm. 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 Mhm.
Sasa vile ilipatikana kwamba hapa itakuwa nzuri kuweka chumvi, kitu ambayo ilifaa ifanyike ya kwanza ni kwamba serikali ikae chini na wananchi iwaeleze hapa kuna chumvi, tunataka kuwatoa, ndio tupee hapa wale watu ambao wanaitwa investors, wawekaji.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Alafu sasa kwa ile mbinu ya kuwatoa Kwanza mwanzo waeleze ili wa internalize.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua kwenu hakuna vile wewe utakuwa ni rahisi kwako utoke, kwa sababu sasa waenda wapi?
Yeah. Eh. Aha.
Haya ni maswali utajiuliza, sasa mimi naenda wapi? Hapa ndio najua nikaa kwangu, pengine uko na mamako, uko na babako, ni wazee, kuna watoto ambao pengine wanaenda shule.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Kutoka hapo katika haya mazingira ni mbinu ama ni njia ambayo inafaa ikuwe njia kabambe, na watu waelezwe kwa muda.
Mhm.
Juzi tunataka kubadilisha katiba, koti ikasema sikizeni bwana, mwataka kubadilisha katiba wafundishe hawa watu
Ndio. Mhm.
Ya kwanza, fanyeni kitu ambayo inaitwa public participation, na msikuje hapa mbio na mbwembe na nini kwamba hiyo ni public participation.
Mhm.
Nendeni, patieni watu documents ya wasikize, wapatie muda, waeleze, wafundishe.
Mhm. Mm. Mm.
Hiyo ndio njia ambayo unafaa ama kazi ya serikali inafaa ikuwe hivyo.
Sio kuambia tu. Sio kuambia tu nataka msapoti.
Nataka msupport, nataka mtoke hapa.
Ah.
Imekataliwa, imekataa kwa sababu kulingana na katiba yetu kuna articles mingi ama ibara mingi katika katiba ambayo yaeleza vizuri vile wananchi ambao pia ndio wenye nchi wanafaa wakuwe treated ikiwa wanaingizwa katika suala lolote.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo maneno ya public participation, maneno ya kuelimisha mtu na kumweleza kwamba nakupa milioni 3, lakini wajua milioni 3 inafaa ikuwe shamba yako kwengine.
Mm. Ah. Aha.
Kule kwengine ambayo waenda sio mandhari ambayo ulikuwa umezoea.
Ndio.
Kwa hivyo lazima kuwe na mabadiliko na lazima uangalie vile hii mabadiliko ita affect maisha yako. Pengine unaenda kule, unatoka hapo Marereni ambao pengine mtoto wako alikuwa anasoma public school, unaenda mahali kama tuseme Kilifi,
Mm. Ah. Mm.
school fees peke yake imekuwa doubled.
Mhm.
Ya? Kwa hivyo ile pesa ambayo uko nayo ni kidogo sana.
Mhm.
Kwa hivyo hizo ni factors zote ambazo serikali, in fact serikali ilifaa kuja na ripoti ya kwanza kwamba tumeenda tukaongelesha watu, hii ndio ripoti tumepata.
Mhm. Mhm.
Ikiwa ni nzuri, kunafaa kuwe na debate katika assembly, kwa sababu wale ma leaders pia watachukua hiyo responsibility na wataallocate pesa.
Mhm. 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 Mm.
Hiyo discussion hakuna. Vile ilikuwa ilifanyika ni kwamba orders zilitoka kwa executive, pap, nendeni mtoe watu.
Aha.
Sasa basi kulikuwa mpaka na scheme ambayo watu walifaa wapelekwe wakitoka hapa, wapelekwe kwa settlement scheme.
Yaani kupewa ardhi mbadala.
Yes, ardhi mbadala. Sasa katika ardhi mbadala ilipatikana kwamba kulikuwa na shida mingi sana, kwa sababu wengi ambao ni wenyeji, ambao ni wale wafukara ambao wanafaa wapate hii ardhi, hawakuweza kupata ardhi kwa sababu wabwenyenye walikuja wengine wakachukua ardhi mbele yao, na wao ndio walikuwa wanatolewa huku wakipelekwa kule.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm.
Ya pili, kwa sababu hakuna ile mafundisho ambayo ilifanyika, utakuta kwamba wengi ambao walipewa ardhi kule walifanya kuiuza.
Mm. Mm. Aha.
Sasa ukiuza hakuna mahali unarudi. Wajua kwenu ile community land huwa ni ngumu mtu auze, lakini land ambao ama shamba ambao mtu ampewa, pengine aona hata nikiuza nitapata ingine.
Mhm. Mhm.
Sasa haya ndio haikufanyika, na pengine pale mnapelekwa wale maneighbors wako, wajua we ukiishi mahali uneighbor wakupa chumvi wamjua, wakupa sukari wamjua, yule ambao pengine pia ni mkali anakupelekea mbwa wamjua, lakini ukitoka katika ile mandhari ukaenda kwengine utajipata kwamba ujui ni yupi mganga, ujui ni yupi amkaje.
Mm. Aha. Mm.
Kwa hivyo kulikuwa na shida mingi katika hiyo ardhi mbadala.
Mm. Aha.
Ya pili nimekueleza vile watu walitolewa, pia ilikuwa ni katika ile hali ya kunyanyasa mtu kabisa.
Ndio. Si njia ya kibinadamu.
Kuna watu ambao walitolewa, nyumba zao zikavunjwa. Wajua wewe uko na haki, ukiangalia article 31 ama ya katiba ama ibara ya 31 katika katiba, wewe uko na ile haki ya privacy, Yani usiri wako kama binadamu.
Mm. Mm. Ndio.
Alafu article 28 inaonyesha kwamba unafaa ukuwe na ile kitu ambayo inaitwa human dignity, yani heshima yako, hadhi yako kama binadamu inafaa ilindwe na serikali.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa unakuta kwamba ile serikali ndio inakuta inakutoa.
Mhm.
Kuna watu ambao walitolewa huko na kulikuwa na fujo sana hadi police stations zikawekwa kwa hizo salt farms zingine.
Mhm. Mhm.
Sasa polisi ambao sisi tuwalipa kama walipa ushuru imepelekwa kwa salt farm ku protect salt company.
Mm.
Hizo ni nini?
Aha.
Shida ni kwamba haukuweka hawa watu laini, au kuwaeleza, hawaku accept, ndio maana unapigana nao.
Mhm.
Nataka kueleza kitu ambayo imefanyika Kwale, na sikuelezi kwamba nzuri sana, lakini nitakueleza tu example ambayo watu wanaweza kupata.
Ndio. Aha.
Kuna hii vita ya rasilimali ambao tumekuwa nao kwa muda, na 2016 kuna ile sheria ya Community Land Act ama sheria ya ardhi ya kijamii.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa hii sheria imekuja na mbinu nzuri ya kwamba kuna percentage, asilimia fulani ya watu wa pale watapata kutokana na ile mineral ambayo inatoka pale.
Mhm. Mhm.
Sasa kama ni chumvi wanapata bilioni 20 kama ile hapo Kwale, wanapata bilioni 20.
Mhm.
Umekuta kwamba kama saizi wameweka chini bado, lakini wameweka 1% ni right ya community, na community wameweka zile community committees ambao wao ndio wanaamua ni nini hii pesa inatusaidia nao. Sasa kama Msambweni wanapata saizi, kama wanapata 200 million kama Msambweni peke yake, si ya county government, si ya national government, yao kama jamii, kwa sababu wako na minerals zinatoka kwa ile kampuni ya Kwale, inawasaidia wao na wanaamua kulingana na zile priorities zao kama community.
Aha. Mhm. Mm. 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 Ndio.
Sasa mtaona kwamba pengine njia yetu mbadala, tulikuwa fishermen, yes, lakini sasa hii maneno ya uvuvi kwa sababu ya chumvi iko hapa, mangroves, sijui zaitwaje kwa Kiswahili, mikoko
Mhm. Mhm. Mm. Mikoko. Mm. Ndio.
zimeathirika, na kwa hivyo samaki haziji hapa karibu.
Mm.
Kwa hivyo kitu ambao sisi tufanye, tuangalie kwamba watoto wetu watasoma zaidi, na ile basari ambayo inakuja ipewe zaidi kwa watoto kulingana na wasome mpaka international standards tuseme.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Pia hawa jamii wataongea na ile kampuni na waangalie, je, hawa watu wetu wanalipwa pesa ngapi? Usilipwe pesa ambao wewe utafanya kazi tu, utakuwa unafanya asubuhi, jioni warudi wakula, kesho ukija ushaimaliza warudi pale pale.
Mm.
Inafaa ni pesa inakusaidia kwa maisha yako, ya unaweza kuifanya investment, lakini pia bado kuna ile asilimia ambayo nyinyi kama jamii mnapata, county government inapata, national government inapata.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa ile ambayo haijafanyika huku, kwa sababu huku kuna kitu inaitwa corporate social responsibility, ile wanafanya kwa sababu wanataka, wanafanya si kwa hiari ya sheria, wanafanya kwa hiari yao kama wananchi.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ni kitu muhimu ambayo wanafaa waangalie kama jamii.
Mhm.
Tuingize hii debate. Tulipoteza shamba ndio.
Kwa hivyo wapi haijafanyika hiyo maswali ama mikakati kama hiyo?
Kama hapa vile tulikuja hapa ulikuwa unaniambia chumvi ni mineral, lakini katika sheria kwa zile minerals ambazo zinalipa pesa, chumvi haijawekwa huko.
Ah. Ah.
Kwa hivyo wananchi wa huku bado hawajafikia mahali wanaweza kupatiwa fidia kwa asilimia fulani kwa minajili ya sheria.
Chumvi haija.
Ile ambao wanapewa ni ile, kwa sababu sisi ni kampuni tunafanya na nyinyi, nitawalipia moja mbili fees, nitawasaidia hivi kidogo, lakini ile kisheria, sheria ya semaji inafaa ikuwe a certain percentage, kwa sababu wameathirika na wataathirika, na nitakueleza kwa kivipi.
Aha. Ah. Aha. Ah. Ah. Mm. Ndio.
Kuna kitu ambayo inaitwa maji ya kunywa katika hii ukanda ya chumvi yote, maji yote is not fit for human consumption, si maji ya kunywa.
Ndio. Mm. Mhm.
Si maji ya kutumia kama binadamu, si hata maji kina nyama wanafaa wanywe, lakini wanakunywa kwa sababu hiyo hakuna alternative.
Kwa hivyo hata haya maji ya mfereji pia bado hayafai.
Maji ambayo naweza kueleza mpaka zile natural streams ambazo zilikuwa kitambo zilikuwa zinatumika kama na jamii kuangalia vile wanaishi, saizi imeathirika pakubwa haya maji, na kwa sababu ya hiyo reason utakuta kwamba wananchi wanaumia zaidi silently.
Ndio. Aha. Mhm. Mhm.
Wengine hawajui hata kama wanaumia, na wengine wanajua lakini hakuna kitu wanaweza kufanya.
Ah.
Kwa hivyo kuna alafu nimekuambia maneno ya samaki na mikoko, kuna wengi ambao walikuwa wavuvi.
Mhm. Ndio. Aha. Maeneo haya ya upande wa Gongoni na kwenda Marereni mbele.
Yeah.
Mm.
Kuna wengi sana walikuwa watu ambao walikuwa wanafanya uvuvi.
Ndio.
Hiyo ndio maana hii farm ambayo inaitwa Kabuki Farmers waliamua waende mpaka kwa rais, kwa sababu wao walikuwa farmers na the next thing walikuwa wanafanya ni uvuvi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kwa saizi hawawezi kufanya haya maneno kwa sababu chumvi
Mhm. Mhm.
imeathiri sana maisha yao.
Aha.
Kuna river huku inaitwa Kazuhoni River.
Kazuhoni.
Hiyo river Kazuhoni yote ambayo iko hapa karibu na Crystal and Salt, yote iko na salinity, yani iko na chumvi kwa wingi ambayo si nzuri kwa binadamu kuipata.
Mhm. Aha. Mm. Mm. Aha.
Kuna Nzigo, Mlangulo na Karisakatana water points.
Aha. Aha.
Hizi ziko close na Munyu na Kemu Salt. Hizi zote ziko na shida na maji.
Aha. Aha.
Kuna water samples ambayo tulipata mahali inaitwa Muyuwakae, A na B, zote ziko na shida ya maji ya chumvi na wananchi hawawezi.
Aha. Mhm. Mhm.
Yani kwa kifupi nakwambia hapo salt belt vile iko kwa upande huo wa barabara, utakuta kwamba kupata maji hapo ni shida.
Mm. Mm.
Kwa hivyo
Ina maana kwamba hizi kampuni ambazo ziko karibu na hayo maeneo, hizo water points ambazo umetaja, maeneo ama chemichemi za maji ulizotaja, ni kwamba wakati wanapotengeneza chumvi, wanapotoa ni hewa ama ni nini ambayo inachafua maji hayo?
Kuna ile waste yao inafanya kuingia kichini ama seeping chini, na ina affect zile natural streams ambazo zilikuwa.
Uchafu. Ndio. Aha.
Ukizitoa salt farms na utoe hizo takataka ambazo wametupa mpaka na hizo water pans ambazo wameweka hapo, utakuta kwa muda, itachukua muda ndio tena hapo irudi pale vile ilikuwa.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo kwa sasa wananchi ambao wanaishi katika huo upande wanaendelea kuumia bila wao kujua.
Aha. Bila wao kujua.
Wengine wamejua.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukienda katika katiba inasemekana kwamba kama maisha yako inaathirika ama kuna violation ya human rights za haki zako, unaweza kwenda kotini kwanza kama kuna threat.
Ndio. Mm. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Unaona kama hii maneno ya BBI haikupita, lakini tulikuwa tunaona threat hapa iko mbele hapa.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo bado haijafanyika, lakini unaweza kwenda kotini na koti izuie. Hiyo ni ya kwanza.
Aha.
Ya pili, inaendelea.
Mm.
Kwa hivyo kuna ile dhulma ambayo inafanyika.
Mm.
Dhulma hiyo tuseme, kama hii maneno ya chumvi, watu ambao wanaishi hapo either wananunua maji kwa bei ghali ama wanaenda umbali sana ndio wapate maji ambayo wanaweza kuitumia.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ile dhulma inaendelea kwa sasa.
Mhm.
Alafu ya tatu ni dhulma ambayo ilishafanyika.
Aha.
Kwa hivyo kama wale vile watu walitolewa hapo kinguvu, kutoa hawa watu bila kuwahusisha katika hiyo maeneo, hiyo yote ni ile dhulma ambayo ilifanyika na koti iko na mamlaka ya kusuluhisha haya maneno.
Eh. Mm. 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 Aha. Very well. Wewe hapo rafiki, umesikia yote ambayo yameelezwa hapa. Uko na swali kuhusiana na umiliki wa ardhi, wewe unategea au kutoka maeneo hayo, unapiga simu au baada ya dakika moja tu hapo, piga simu. Naona kuna wengine wanapiga simu tayari. Baada ya dakika moja nakamata simu.
Unasikiliza Lulu FM.